Tumefanya ziara ya kutembelea miradi sehemu nne, ambapo tumetembelea katika kiwanda cha Tanga Cement. Pale tumeona uboreshaji wa mazingira, tumeona vitalu vya miche ambavyo wamepanda, lakini pia tumeona maeneo ambayo yametumika kwa ajili ya kuchimba malighafi. Kwa hiyo tulichojifunza pale, wenzetu wale wanaboresha mazingira kwa kupanda miti, wana vitalu vingi. Kwa hiyo tumewaomba jamii ambayo inazunguka mashule vile vile wanaweza wakaenda pale wakasaidiwa miti, na wao binafsi wametueleza kwamba wapo tayari kwa ajili ya kusaidiana na jamii kama ilivyokuwa desturi yao. Lakini chengine tumetembelea mradi wa shule ya msingi ya Saruji English Medium Primary School. Tumejionea mazingira yaliyopo pale. Kwa sasa hivi shule ile ni mpya, ndio imeanza katika mwezi huu wa Januari, lakini katika shule ile tumeona kwamba bado maeneo yale kupandwa miti. Kwa hiyo tumetoa ushauri kwa haraka waonyeshe site plan, wawe na site plan ambayo itakuwa inaonyesha kwamba nini kinakaa wapi, ili iweze kutengenezwa ile shule kwa maana ya kumodify, kuzitengeneza bustani vizuri na kupanda miti ili tuweze hii shule ile iweze kuonekana. Lakini pia tumetembelea sehemu ya tatu ya barabara ya machinjio. Pale tumeona ubovu wa mifereji, lakini pia ambayo inapelekea maji ambayo yanatoka eneo la Sare, Mzingani, maeneo ya Kwanjeka kushuka katika maeneo yale pale ambapo yanakuwa ni maji mengi na mifereji pale hamna. Kwa hiyo maji yale yanahama yanakwenda katika maeneo ya watu. Lakini mwisho tumemalizia mradi wetu wa Forodhani. Tumekuja kuangalia tangu imefunguliwa kwamba kuhusu swala la mazingira likoje. Tumeshauri na tumeona kwamba kuna baadhi ya maeneo ambapo wananchi ambao wanatumia bado hawajaweka vizuri, kwa maana hawajadumisha swala la usafi. Kwa hiyo tumeshauri kwa maana kwamba kuwepo na baketi, lakini pia na wafanyabiashara ambao wanafanya katika eneo hili vile vile waweze kuondoa takataka kwa mapema, yani gari la takataka lipite kwa mapema ili kuweza kufanya usafi na garden yetu hii iweze kuwa nzuri na iwe ni sehemu ya mfano na wa kuvutia. Ridhishwa na miradi ile hiyo minne ambayo tumeona kwamba ni miradi mizuri ambayo imeonyesha tija, kwa maana kwamba hata tukizungumzia halmashauri kwa maana kwamba imesimamia na tumeona kile ambacho kinafanyika. Kwa maana kubwa zaidi tumepongeza, ila ni swala madogo madogo ambayo yanahitaji marekebisho.
Msingi kiasi cha shilingi milioni 250. Na chanzo cha mapato ya fedha hii ni mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji own source. Hivyo fedha hizi ziliingia tarehe 23 mwezi wa 12 2022. Ujenzi huu ulifanikiwa kujenga madarasa matano na ofisi mbili, jengo moja la utawala, matundu 10 ya vyoo, wasichana 10 na wavulana 10. Na ujenzi huu ulikamilika kwa asilimia 90 tarehe 30 mwezi wa 10 2023. Ilipofika tarehe 8 mwezi wa 12 tukapokea taarifa kutoka halmashauri kwa ajili ya usajili wa darasa la awali na darasa la kwanza, na watoto walifanyiwa usaili wa mitihani, na mpaka ilipofika tarehe 8 ya mwezi wa kwanza tukapokea wanafunzi wa darasa la kwanza kwa mikondo miwili na wanafunzi wa awali kwa mkondo mmoja. Hivyo shule bado haijakamilika kwa asilimia kubwa, lakini kwa uendeshaji wa masomo inafaa. Baadhi ya vifaa ambavyo vimepelea tunategemea kukamilisha Ijumaa tarehe 12 kwa ajili ya kuendelea na masomo. Darasa la awali niliandikisha wanafunzi 38 na walioripoti kutoka jana na leo wanafunzi 21 ambao wavulana walikuwa 10 na wasichana 11. Na kwa darasa la kwanza tuliandikisha wanafunzi 95, ila mpaka leo na jana wameripoti wanafunzi 79, wavulana 48 na wasichana 31. Lengo kwa darasa la kwanza ni wanafunzi 90 kwa mikondo miwili, na kwa darasa la awali ni mkondo mmoja wanafunzi 45. Walimu watano mpaka sasa hivi kuanzia, ambao ke tupo walimu watatu na me wapo walimu wawili. Hata nusu waliotimiza, ambao mpaka jana alikuwa ametimia madawati 70.